Yes, habari zote za kiburudani pamoja na matukio ambayo yanazidi kutrend katika mitandao ya kijamii unayapata kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu kama bado hujajiunga na sisi, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, lakini pia usisahau kutoa maoni yako pamoja na kulike, utakometisha ile kinomanoma. Bwana, bado tuko na mrembo Fahyma ambaye huyu kwa sasa amejizolea umaarufu mkubwa baada tu ya kuweza kurudiana tena na mzazi mwenzake ambaye ni Rayvanny. Tunafahamu kwamba waliweza kuachana kipindi cha nyuma na kama mwaka mmoja na hivyo walikuwa wako pamoja, ijapokuwa Rayvanny alikuwa anatimiza majukumu yake kama baba kwa mtoto wake ambaye ameweza kuzaa na Fahyma na vitu kama hizo. Sasa stories zimekuwa ni nyingi baada ya wao wawili kuweza kurudiana hivi karibuni, na mpaka sasa wamekuwa wakionyeshana mahaba mazito, na tumeshuhudia pia mzee mzima Rayvanny amekuwa akimtumia mama watoto wake huyo kwenye baadhi ya video zake nyingi sana ambazo ameweza kuziachia kama video queen kwenye nyimbo hizo na vitu kama hizo. Ni story ambayo kikweli imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akiwa anazungumzia haya, ukisema kwamba kwa sasa penzi limeweza kurudi upya kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo mwanzo na vitu kama hizo. Kwa hivyo kinachosubiriwa ni kile kitu ambacho waliwahi kukizungumza hapo nyuma kwamba wanataka waoane na kuishi kama mke na mume na vitu kama hizo, kwa sababu tayari wana mtoto, hiyo ni familia tayari. Sasa siku ya leo Fahyma aliweza kuposti klipu ndogo ya video ambayo aliweza kushirikishwa na mume wake, yani mpenzi wake huyu ambaye ni Rayvanny. Aliweza kumshirikisha kwenye baadhi ya video zake nyingi, lakini aliweza kuposti klipu ndogo tu ya video moja, na watu walivyoona ile wakasema kwamba tunawapenda sana, lakini pia tunaomba sana mweze kuoana sasa hivi, msiachane, yani msimpe shetani nafasi kuingilia penzi lenu na vitu kama hizo. Sasa alichokijibu Fahyma ni kitu ambacho kimeweza kushangaza watu wengi sana, kwa sababu aliweza kuweka wazi na kumwambia shabiki huyo kwamba mpaka sasa hivi tayari ana cheti cha ndoa, yani kwamba tayari alishafunga ndoa na mzee mzima Rayvanny na vitu kama hizo. Hii imekuwa ni mpya ambayo Fahyma ameweza kuizungumza na watu wengi walikuwa wafahamu kitu kama hiki, na hatufahamu kwamba ni ukweli au vipi, lakini ndio kitu ambacho Fahyma ameweza kukizungumza akisema kwamba kwa sasa ana cheti cha ndoa na ameolewa na mzee mzima Rayvanny na vitu kama hizo. Ni story ambayo imeweza kutrend sana kwa siku ya leo baada ya Fahyma kuweza kuzungumza kitu kama hicho. Kila mmoja ameweza kushangaa kwamba ina maana kweli Fahyma ameolewa na mzee mzima Rayvanny, kwa sababu wengi walikuwa wanasubiria hili liweze kutokea, na kama kweli limetokea basi maombi ya mashabiki wengi ambao wamekuwa wakiomba basi itakuwa imejibiwa na vitu kama hizo. Sasa moja kati ya story ambayo imeweza kutrend ni hii hapa, lakini kwa upande wa mzee mzima Rayvanny bado hajazungumza chochote kuhusiana na hiki, ijapokuwa amekuwa akipost video kadhaa akiwa anazungumza na kusema kwamba hivi alipotelea wapi na kumwacha mrembo kama huyu na kuendelea kuhangaika na watu wengine, kumbe ana mrembo mzuri hivi. Ni kitu ambacho Rayvanny amekuwa akiposti mara kwa mara na kuandika baadhi ya jumbe mbalimbali kuzidi kumfurahisha mpenzi wake ambaye ni Fahyma na vitu kama hizo. Bila shaka umekuwa ukikutana nazo hizo kwenye mitandao ya kijamii. Imekuwa ni kawaida sasa ya mzee mzima Rayvanny kuweza kufanya hivyo kwa mpenzi wake ambaye ni Fahyma. Bwana, dondosha komenti yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakometisha ile kinoma noma.